Pua haiwezi kuwa kigezo tosha cha kusema kwamba labda mtoto ni wa Bob. Pua sio kigezo tosha cha kusema kwamba mtoto ni wa Bob. Sasa huo ni umalaya. Sasa kama ni malaya, tuweke wazi kama ni malaya tu tunakuja tunalipia, tunafanya vitu vingine vya msingi. Sio unasema kwamba oh, mtoto ni wa fulani kipindi wewe mjamzito. Ah, nimeona nani interview yako. Bado mjamzito kabisa, unasema mimba ni ya FRENXION. Sasa hivi umejifungua mimba ni ya Bob. Kwa hiyo mtoto unamfanya kama vile danga, sasa akose pa kusimama yani. Mtoto unamfanya kama vile ni mwehu. Mtoto anatakiwa kuheshimiwa man. Watu wafanye sherehe maana mtoto apokelewe vizuri duniani. Mbona wewe hujafanyiwa hivyo au mbona wao wengine vijana hawajafanyiwa hivyo?
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yo ni aje, some kama DECKYREAL. Bana, niko mbele za mic ya Benety Media na mkononi mwangu hapa na kapu la maswali. Ikiwa na maswali ya mashabiki ambao wanatamani kujua mengi sana kuhusiana mimi. Sijajua ni maswali gani. Let's go. Tuone kama ni maswali gani. Huyo hapa anasema ulionekana kwenye gospel kuna nguvu gani kuandaa nyimbo za injili ukilinganisha na uandaaji wa aina nyingine ya muziki kama Bongo Flava? Ulionekana kwenye gospel, kuna nguvu gani kuandaa nyimbo za injili ukilinganisha na uandaaji wa aina nyingine ya muziki kama Bongo Flava? Huyo anauliza aliona kwenye gospel, sasa anauliza ni nguvu gani ambayo iliyopo katika kuandaa ngoma za gospel kulinganisha na Bongo Flava. Nachoweza kusema ni kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye nipo full package. Kwa kuna nguvu kubwa pia katika kuandaa gospel, kuna nguvu kubwa kwa sababu sijawahi kufanya gospel toka nimezaliwa. Deo ulivyoniona kwenye gospel ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini pia nilienda na uwepo wa Mungu pia. Uwezo wa Mungu uliniongoza niandike verse gani. Nikisema uwezo wa Mungu namaanisha kila ambacho kilinipush mimi kuandika vile ambavyo vilikuwa vinaendana vile ambavyo nilikuwa naimba pale. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo. Nguvu ni kubwa katika kuandaa ngoma ya gospel kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifanya, kwa hiyo ni cost kidogo kufikiria ni kitu gani niandike ambacho kinaendana na gospel, lakini pia kina tofauti na Bongo Flava na nayozoea kuifanya. Nafikiri hapa tumemaliza. Swali la pili anasema unahisi kitu gani kimebadilisha sanaa ya camp? Kwanza kabisa ni kujituma, kuwa na bidii. Pili ni userious. Userious tuliokuwa nao na ambao tunao sisi mpaka sasa hivi umebadilisha kwa kiasi kikubwa. Cha tatu ni media. Media basi zilivyofika zilifanya muziki wetu uende viral sana. Unajua kipindi hicho tulikuwa tunafanya kazi zinaishia humo humo hivi. Lakini baada ya media kuingia nini online media hizi zikawa zinatupromote pia zinapromote kazi zetu kwenda mbele. Pamoja na social media hizi ikiwemo Instagram, TikTok, Facebook na kadhalika. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya muziki wa nyumbani, muziki wa camp uwe viral na uwe mkubwa sana. Nashukuru sana kwa swali hilo, lakini ngoja nichukue swali la tatu. Unasamehe kirahisi au unatunza kinyongo? Inategemea na makosa. Inategemea na makosa. Kuna muda naweza nikatunza kinyongo. Mimi kama mimi naweza nikatunza kinyongo kama kosa limerudiwa, nimekusamehe mara ya kwanza, umekosea tena nikakusamehe mara tatu, naweza nikakwambia bana yaishe, ishi maisha yako, nikatunza kile kitu kama kumbukumbu, kwa sababu kiniepushe mimi kuweza kukusogelea tena, ili kuepukana vitu vingine huko mbele ya safari, tunaweza tukaumizana. Kwa hiyo lazima nitunze kinyongo ili kuendelea kuwa makini sana na adui yangu, yani ambaye hataki kuacha mabaya yake kwangu. Asante. Swala la nne, huyu anasema experience gani ambayo unajivunia zaidi kwenye sanaa yako? Najivunia sana uandishi, freestyle pia. Najivunia sana sauti yangu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinanifanya niwe na experience kubwa sana. Kwa najivunia vitu kama vyote, yani nipo full package. Najivunia pia melody kwa sababu Mimi niko full package, naweza katengeneza beat na nikarekodi, nikaimba mwenyewe, nikafanya kila kitu isipokuwa tu mixing na mastering. Asante. Huyo anasema interview za media zinachangia kiasi gani kushusha au kuongeza thamani ya msanii? Inategemea ni interview gani msanii unafanya na media. Inategemea media ina lengo gani kwa wewe msanii. Mimi kwa upande wangu zinaniongezea kwa kiasi kikubwa kwa sababu zina promote kazi yangu na hakuna kitu ambacho kinaongeza value kwa msanii kama media pia. Media ni moja kati ya taasisi ambayo inafanya taarifa ifike mahali panapostahili kufika. Kwa upande wangu mimi interview zinaongeza kitu kikubwa sana kwenye sanaa. Yeah. Ya, una tuzo ya msanii bora wa mwaka, mshindi awe mmoja. Bob, GM na Frenxion. Huyu shabiki wa matatizo, ana matatizo. Unahisi utampa nani? Jamani, hii hapa mbona kama ngumu. Tuzo ya msanii bora, sawa? Wa mwaka. Sasa hujamaliza mwaka, ni mwaka gani? Kwa sababu unajua kila msanii huwa anafanya vizuri kwa mwaka wake. Ukisema mwaka huu bwana tuzo ya msanii bora 2026 nitampa Bob. Ukiniambia mwaka 2025 au mwaka 2024 nitampa Frenxion, lakini hujaandika mwaka. Bob amefanya vizuri kuanzia huu mwaka 2026. Kwa hiyo ukiniambia mwaka 2026 2026 nitampa Bob. Bob GM amefanya vizuri sana. Asante. Oh, kuna ukipewa nafasi ya kuchagua kuishi kama Dieudonné Bumbe au DECKYREAL Antenna kwa maisha yote utachagua kuishi kama nani? Sasa aise jamani, sasa si majina mawili tofauti. Kuna jina la sanaa lakini pia jina la asili. Kwa nachagua yote kwa sababu yote yana maana kubwa sana. Siwezi kukana jina langu la asili afu eti kwamba kisa jina la sanaa. Sanaa muda wote naweza kaachana nayo afu. Anyway, nikipewa nafasi naweza kachagua ile la asili. Nikaachana DECKYREAL Antenna kwa sababu asili inanifuata popote niendapo. Asante. Wewe kama big wa muziki wa hapa camp, kuhusu sakata lililomtokea Frenxion, vipi, unalipi la kumwambia? Kwanza silijui. Na unaona tu mtandaoni huko kuna vitu vituko, mara wanirudishie gharama, mara sijui mtoto ni wa kwangu, mara huyu mwanamke naye anasema ni wa fulani. Sasa kipindi mwanamke ni mjamzito anasema ni wa fulani, ameshajifungua sasa hivi amegeuka kwa fulani mwingine. Kwa tuangalie pua kama wanavyosema watu. Sina la kuongea. Mnisamee, sijui chochote kuhusiana hilo sana. Maana hata wenye mimba wenyewe hawajui kama mtoto ni wa nani. Kwa maoni yako unadhani muziki wa kempu unakuwa au unazidi kudidimia? Muziki wa kempu kwa 2026 hapana, umeganda. Umeganda. Kwa 2026 umeganda kwa sababu gani? Wasanii wanazidi kufanya vituko kuliko kufanya muziki classic, wanazidi kufanya vituko. But sio wote. Kwa hapa 2026 muziki umeganda. Tufocus sana, tuhakikishe kwamba muziki unawaka tena moto, tuwashe moto tena wasanii. Ili kufanyikisha collaboration ya Mr. Antenna inabidi kuzingatia nini? Kufanikisha collaboration na mimi, kwanza uwe talented, uwe unajua kuimba, kuandika melody kali, lakini pia uwe na pesa. Bila pesa ni ngumu kufanikisha collab na mimi kwa sababu hata ukikwepa kunilipa, lakini lazima tu nitakudai kwenye issue nzima ya promotion. Yaani lazima utaninunulia mavazi, lazima utalipia location, utalipia baadhi ya vitu kwa upande wangu mimi. So huwezi kukwepa nani, huwezi kukwepa nini budget. Ukitaka kufanya kazi na mimi lazima uandae pesa, uwe na kipaji, kwa sababu ukija bila kipaji, hata ukiwa na pesa siwezi kukupokea, siwezi kufanya collab na wewe, kwa sababu hivyo vitu vipo hata kwa wasanii wakubwa. Yeah. Elimu ina nafasi gani kwenye muziki? Elimu ina nafasi kubwa sana kwenye muziki. Mfano, unataka kumuomba Chris Brown collab. Hebu ongea naye Kiingereza au meneja wake ongea naye Kiingereza. Utaongea naye nini? Utaanzia wapi? Yani kumwandikia DM. Yani natakiwa wewe ndio muandikie, sio meneja wako, sio nini. Yani wewe msanii ndio muandikie. Mfano unataka kumuomba Fally Ipupa collab. Hujui Kifaransa, sawa?
Inabidi ufocus, ufanye ujue Kifaransa. Inabidi umwandikie kwa Kifaransa DM pale, bwana mimi nataka collab na wewe. Sasa inabidi uandike kwa Kifaransa. Lakini tukiachana hayo masuala ya collab, elimu ina nafasi kubwa sana sana katika sanaa, kwa sababu bila elimu huwezi kufikiria ni kitu gani cha kuandika. Bila elimu huwezi kujua niandike mada gani ambayo itaweza kuwatouch watu. Na bila elimu huwezi kujua hivi tupo kwenye nyakati gani, haitakiwi kuandika ngoma fulani. Unajua kuna nyakati ambazo nchi inapitia, mfano nchi inapitia msiba. Nchi inapitia msiba, wewe unakuja kuandika tuisolele. Kuna muda unaweza ukapigwa hadi risasi ya kichwa. Kwa elimu inamfunza mtu, inamfanya mtu awe sharp katika mindset yake ya kujua kwamba hivi tupo kwenye nyakati fulani na hii business yangu natakiwa niipeleke kwa nyakati hizi. Mfano ukiwa mfanyabiashara afu una elimu, unatakiwa kujifunza kwamba mtaa wangu unahitaji sana dagaa kuliko nyama, lakini pia mtaa wangu unahitaji sana tomate kuliko matunguu. Kwa vitu ambavyo utakavyoleta wewe kama material au kama bidhaa, utaleta vitu ambavyo mtaa wako unahitaji. Ukileta vitu ambavyo mtaa wako hauhitaji, mtaa wako labda ni mtaa maskini, ukawaletea nyama, ukawaletea vitu classic, nguo za bei bei kubwa, hawanunuagi nguo, wao ni wazee wa kwenda shambani kurudi jioni, kwenda shambani asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo ukishindwa kusoma watu unaoishi nao na ukashindwa kujua kwamba unaleta bidhaa gani, hiyo ni ngumu sana kuweza kutoboa katika biashara yako. Muziki ni biashara pia ambao unatakiwa kujua ukiwa na elimu kwamba unatakiwa kujua natakiwa niandike ngoma gani mwezi gani. Mfano Valentine Day unakuja kuandikia ngoma za nani za tuseme kitu cha Valentine Day unaandika ngoma ambayo ni ya kisiasa. I make sense, unajua eh? Valentine Day huwezi kuandika ngoma ya kisiasa, lazima uandike ngoma ya mapenzi ya kutendwa au ya kupendwa, kitu kama hicho. Ni sikukuu ya wapendanao. Sasa nategemea wapendanao wametendana au wamependana, kitu kama hicho. Nashukuru sana kwa swali hilo. Kitu gani kinasababisha anguko la watu maarufu hasa wasanii hapa camp? Kwanza kabisa ni matumizi mabaya ya umaarufu. Yaani mtu akishakuwa maarufu anataka awatumie mademu vibaya, anataka awatumie umaarufu wake kwenye pombe. Vilevi pia vinachangia kwa kiasi kikubwa sana, bange. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha anguko la wasanii wakubwa sana. Lakini pia katika kuzingatia hivyo vitu, vilevi na pombe na wanawake, vilevi, wanawake, bange, madawa kulevya, kuna ile kwamba mtu unakuta msanii unatumia budget ya kushoot video, budget unatafuna, unatumiwa hela ya kurekodi audio unatafuna, unaipeleka kwenye vilevi au unapeleka kwenye wanawake, kwa sababu ushakuwa na wanawake wengi, lazima kuna vitu ambavyo lazima utashindwa kuvifanya kama mwanamuziki. Na ndio maana anguko la wasanii wengi maarufu hapa nyumbani wanadondoka ghafla na kushindwa kusimama. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo wanavizingatia sana kipaumbele chao baada ya kupata umaarufu. Na kutokuwa waaminifu pia, kuto respect mabosi wao. Ya mabosi bana ni watu ambao wanasupport kwa moyo sana, alafu mwisho wa siku unashindwa kumrespect, unashindwa kuheshimu kile ambacho anakuambia. Anakuelekeza bana, inabidi kesho amke uingie Dar es Salaam ukafanye kazi. Wewe kwa sababu una mishe zako na marandevu zako na mademu, unabisha, ni unakataa, unaambia hapana, hiyo ngoma bwana, hiyo video ningetakiwa tushutie hapa hapa tu. Sasa wewe bosi akashakwambia unatakiwa ushutie video Dar es Salaam, wewe unamwambia hapa hapa. Aiza anakuambia bwana uingia Dar es Salaam ukashuti video. Wewe unamdanganya kwamba umeenda Dar es Salaam kushuti video, kumbe umeenda zako Makere, umeenda zako Kigoma. Anapokuja kugundua bana, inakuwa ni anguko, kwa sababu huyo mtu anakusupport, na ukiachana huyo mtu kupata mtu mwingine wa kusupport inakuwa ni ngumu tena. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo linasababisha watu wasanii wakubwa maarufu hapa nyumbani waweze kuanguka na kushindwa kusimama. Kuna unahisi tukio alilolifanya Nyagoman kwenda kwao Frenxio kumkejeli akiwa na msafara wa watu wengi, unahisi alikuwa sahihi? Mimi unajua hii issue bwana, mimi sitaki kuiongelea sana. Kama ni mashabiki ndo ameuliza hivi, ni kwamba shabiki yangu ni kwamba hili swala bana, mimi siwezi kulinote sana. Sijui kama ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu nategemea wanaishije wao kama wao pande zote mbili, yani wakoje. Kama alienda kumkejeli kwa nia mbaya, basi sio sahihi pia, sio sawa. Lakini kama alienda kwa nia nzuri tu, labda utani na vitu vingine, basi tuseme tu ni utani na wa maisha mengine yaendelee. Kama wasanii tupendane.
Ya, lakini inapotokea swala serious issue kwamba mtu ameenda kumkejeli mtu mwingine mwenzie ambaye ndo alikuwa anajulikana kama mwenye ujauzito na vitu vingine, kikweli binafsi sio vizuri, kwa sababu wewe ushajua tayari mtoto ni wa fulani, mtoto ni wa mdogo wako, inatosha. Kwenda kumkejeli mtu na watu wengi, msafara wa watu wengi, na kwa sometimes unamwaibisha na ni msanii mwenzio. Leo kwake, kesho kwako. Huwezi kujua, you never know kesho utakutwa na madhaifu gani, au ni madhaifu ya ndugu yako. Inabidi tufichane madhaifu. Lakini pia kumkejeli mtu si jambo jema kabisa ukiwa kama mwanamuziki ambaye unajiheshimu na unajirespect yourself. So mdogo wangu Frenxio, pole sana, kitu kama hicho. Shabiki mwingine anauliza unazingatia nini wakati unaandaa kazi yako mpya? Swali nzuri sana. Nikiwa naandaa kazi mpya, kwanza nazingatia utulivu sana. Kipindi ambacho mimi naandaa kazi mpya nazingatia sana utulivu wa mind. Akili yangu hiyo imetulia sehemu moja. Napenda sana kutulia sehemu tulivu sana. Hata kwa wale wanaojua nyumbani kwangu wanajua naongelea nini, washaelewa. Kwa kuna muda huwa naacha nyumbani naenda kukaa sehemu ya porini mbali, kukaa sehemu peke yangu, yani nakuwa naifikiria ni develop vipi ile issue yangu ile nani, okay, project yangu ikue vipi. Nakuwa nafikiria nitoke kwenye step hii kwenda step nyingine. Ninapojichanganya changanya nitashindwa kukamilisha project yangu. Kwa hiyo kitu pekee ninachozingatia sana utulivu wa mind. Yani mindset zangu ziwe fresh, ziwe tulivu. Sitaki kuvuruga kipindi hicho nikiwa naandaa project. Imebaki swali moja la ile hapa na la mwisho kabisa. Imebaki maswali kama mawili au matatu. Kwa mtazamo wako unahisi mtoto kumfanana Bob? I say. Hey, noma sana. Huyu ni shabiki kweli huyu. Kwa mtazamo wako unahisi mtoto kumfanana Bob GM Pua ana haki ya kuwa baba wa mtoto yule? Sasa issue sasa, jamani nimekwepa hili swali kitambo kama yamejirudia kama mara tatu hivi. Hivi kwa nini kwanza mashabiki mnapendaga kuniuliza mimi maswali ya wasanii wengine? Unajua kuna vitu ambavyo mimi nashindwaga kuvielewa. Of course kuna namna fulani mtoto lazima mfanane baba yake. Yaani kwa asilimia kubwa mtoto huwa anamfanana baba yake au mama yake. Lakini pia pua haiwezi kuwa kigezo tosha cha kusema kwamba labda mtoto ni wa Bob. Pua sio kigezo tosha cha kusema kwamba mtoto ni wa Bob. Anayejua chimbuko la mtoto, anayejua mwenye mtoto kabisa ni mwanamke. Ni mtoto mwanamke mwenyewe. Mama mtoto ndo anajua kabisa mtoto ni wa nani. Kwa hiyo wanaume sisi tusibishane. Yaani nishaona kwenye comment kwanza, kwenye comment section za post, baadhi ya post nimeona kuna wengine wanajitokeza pale mtoto ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitajitokeza kipindi mnagombania mtoto. Alafu kitu kingine ambacho nitaweza kuwashauri wadogo zangu ni kwamba yule mtoto ni malaika, alafu hatakiwi kufanya hizi vurugu vurugu zote hizi mnazozifanya. Jiheshimuni sana, lindeni mtoto, lindeni heshima ya mtoto. Mtoto anaweza kukutwa na lolote, alafu mwisho wa siku mkaingia kwenye ugomvi mkubwa sana. Hakuna kitu kinaweza yani amna pua pale inaweza kusababisha kwamba mtoto aseme kwamba ni wa fulani. Yaani pua sio kigezo. Kigezo labda ni mtoto, mama mtoto mwenyewe aseme kwamba mtoto ni wa fulani, confirm tu hivyo basi inatosha. Lakini pia DNA ndo final point, yani ya kuweza kufinalize kila kitu. Pua kila mtu anayo, lakini Frenxio tukiangalia pua yake na tukiangalia pua ya mtoto na Bob, tutaenda kwa Bob. Tukiangalia pua tutaenda kwa Bob. Tukiangalia nani vitu vingine huko, mama mtoto ndo anahusika sasa huko. Siwezi kujua. Kwani kusherehekea Valentine Day ni sawa na kusherehekea DECKYREAL Day? Una lipi la kuwaambia mashabiki zako? Nakumbuka hiyo post mimi ndo nilipostigi. Valentine Day, Valentine ni jina la mtu. Saint Valentine ni mtu. Ni Mromani, yani mtu wa Roma huko. Kwa hiyo yeye aliandaa siku hiyo, nafikiri kulingana na historia, aliandaa siku hiyo, ilikuwa ni siku yake yeye na mpenzi wake nadhani. Na siku ya kusherehekea mapenzi, kitu kama hicho. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba ni siku pia ni sasa, ni siku sasa na kusherehekea DECKYREAL Day, kwa sababu Mimi mwenyewe nikisema niandae siku ya mapenzi na nikaiweka kwenye historia, mtasherehekea pia. So hii hapa msio mnaichukulia kwamba ni siku kubwa sana ya hatari kwamba mharibu gharama vijana, kwa sababu niona siku ile vijana wengine walipigia simu, blaza, tumeshaharibu gharama sana, nimenunua nguo, demo nini nini, gharama imeharibika, mvua imenyesha, afu demo hajatokea ghetto. Vijana tulieni, acheni kuharibu gharama. Alafu kitu kingine nataka niweke clear ni kwamba Valentine Day ni siku ambayo hata mwanamke pia anaweza kukufanyia gharama. Kwa hiyo ndo mtazamo wangu, sio mpaka mwanaume ufanye hizo gharama zote, hapana. Kwa Valentine Day bana ni sikukuu kama sikukuu ya DECKYREAL Day hivyo, fulani day, mwingine mwingine day, mwingine day, kitu kama hicho. Sio kwamba ni siku kubwa kwamba tugombane, tusipatane kisa hujapata zawadi na vitu vingine. Ukikutana na Sabrina una lipi la kumwambia kuhusu haya yanaendelea? Awe serious. Aache ufala. Yaani aache ujinga. Yaani katika vitu unataka tena najua hii clip itamfikia. Aache ujinga. Mdada wangu nampenda na muheshimu sana. Hivi vitu alivyovileta kwenye kuchonganisha wasanii wawili hao, alafu kusababisha huyu mtoto, unajua mtoto, unajua kuna vitu nyinyi mnashindwa kuelewa. Familia haitakiwi kuingia kwenye masuala ya mitandao. Bali nyinyi kwa nyinyi wasanii ndio mtakiwa muweke vitu vyenu kwenye mitandao au mfanye vitu vyenu mnavyojua nyinyi kwenye mitandao. Sio familia. Yani mtoto ambaye yupo tumboni ameanza kuingia kwenye mitandao mpaka amezaliwa yupo anaongeleka tu, yani mtoto anaongeleka tu, mtoto mtoto. Jamani, hivyo mnamjua mtoto atakuja kuwa nani? Mwisho wa siku atakuja kuwashtaki huko mbele ya safari. Posti zinabaki, kila kitu kinabaki, alafu mwisho wa siku tutalaumiana. Sabrina, kuwa serious, wewe ni mtoto wa kike, alafu unaposema kwamba mtoto ni wa fulani, mtoto ni wa fulani, kuna hali fulani ya kuonyesha kwamba wewe ni malaya. Sasa huo ni umalaya. Sasa kama wewe ni malaya, tuweke wazi kama wewe ni malaya tu tunakuja tunalipia, tunafanya vitu vingine vya msingi. Sio unasema kwamba oh, mtoto ni wa fulani kipindi wewe mjamzito. Ah, nimeona nani interview yako. Bado mjamzito kabisa, unasema mimba ni ya FRENXION. Sasa hivi umejifungua mimba ni ya Bob. Kwa hiyo mtoto unamfanya kama vile danga, sasa akose pa kusimama yani. Mtoto unamfanya kama vile ni mwehu. Mtoto anatakiwa kuheshimiwa man. Watu wafanye sherehe maana mtoto apokelewe vizuri duniani. Mbona wewe hujafanyiwa hivyo? Au mbona wao wengine vijana hawajafanyiwa hivyo? Mtoto arespectiwe eti, mumheshimu mtoto. Mtoto bado mchanga, ni malaika, hajui chochote. Unaona bwana? Kwa kaa kwenye msimamo bwana, mtoto ni wa fulani, ni wa fulani. Achana masuala mengine ya ajabu ajabu. Na ukibeba mimba ya pili, hakikisha unajua mwenye mtoto kwanza mapema. Sio na mix mix mada, unatuchonganisha wasanii. Ujiheshimu. Na nikikutana na wewe lazima nitakuchana, nitakwambia ujiheshimu. Kwa sababu unachokifanya sio fresh. Nashukuru sana kwa kuwa utakuwa umenielewa kakako naongea. Asanteni sana bana, ni DECKYREAL. Nipo kwenye Benety TV kama mnavyoona background yangu hapo. So nawashukuru sana wote ambao mmeuliza maswali. Natumai sani yangu ya maswali imeisha. Mungu awabariki sana wote mliouliza maswali, natumai nimejibu vilivyo. Sijamtukana mtu, sijamchamba mtu. Ni Benety TV, Benety Media. Tuko pamoja sana. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Tukutane kwa comment hapo chini.